Okay.
Harakati za Bongo.
Wewe na Naj vipi kuhusiana na mahusiano yenu ya kimapenzi?
Mimi na Najma tupo
Mpo kivipi yani?
tupo yani kama washikaji, mshikaji wangu. Rafiki.
Ishavunjika.
Mapenzi mbona muda tu bro.
Tatizo nini?
Kuna vitu tu bro vinatokeaga ambavyo vinachangia vitu vitokee, lakini so kila kitu utaweka open au kuweka wazi vitu tena personal kama vya mahusiano yangu. Nitakuwa namkosea kwanza heshima hata yeye mwenyewe. Na vile mimi naamini kila kitu kinapangwa na Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa una force kitu au ukalazimisha eti tuwe kwenye mahusiano wakati labda imefika time ndio time sasa Mungu asema kuwatenganisha, anatakiwa kubali na kunaweza kuwa hata hakuna sababu ya msingi ujue sometime. Inaweza kuwa hata sababu ya msingi lakini vibe tu labda bana. Basi kuna vitu labda tumeshindwana, kuna vitu labda wewe usi tunapendeza sana kuwa marafiki au tabia zetu zinapendeza sana kuwa marafiki. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hii inakupa stress ya aina yoyote kutokuwa na kwenye mahusiano na Naj?
Ya nini sasa stress? Yaani kivipi? Yaani stress ya mapenzi? Sijai kuwa na stress bro. Sijai kuwa na mawazo yoyote.
Ni mwanamke ambaye hukumbuki vitu ambavyo mlikuwa mnavifanya pamoja?
Sasa ukikumbuka hiyo sio mawazo. Kwa nini uwe na mawazo kwa ajili ya kukumbuka vitu ambavyo mlikuwa navyo? Sometimes ukumbuka lazima ukumbuke da ya labda kuna moment fulani nilikuwa nayo nikiwa naye huyu mtu, ya, kuna kitu fulani nilikuwa nayo nikiwa naye. Lakini uwezo ukae tu unajutia. Mimi aga sijutii mwanangu. Au sijawahi kujutia kitu, naamini kwamba Mungu anapanga kila kitu kinachotokea. Kila kitu kinachotokea yani, kila kitu kinachotokea yani ni Mungu ndo anakuwaga anapanga. Na Mungu
Au replacement yake ishapatikana?
awe wa nini mwanangu, mimi sina mapepe hivyo na mapenzi bro. Sinaga mapepe yao na mapenzi, sina haraka hiyo sana kwa kwenye mahusiano. Ndio itaonekana ya au huyu ndo alifanya achane na Najma na nini na nini. Hata yeye mwenyewe pia anaweza akaumia, you know.
Au unasikilizia unahisi kwamba atarudi?
Bana nyewe maswali yenu. Ndio nimeshakwambia mimi na Najma ni washikaji. Na hata mimi nakwambia hata masaa mangapi tu nyuma nimetoka kuongea naye.
Stories ni nini zinakuwa?
Maisha na bado sisi tunafanya kazi. Still Najma ni bana. Yeah. Kwa ni kazi tunafanya, ana mipango ya kazi na mipango mingine ya kimaisha na tunashauriana as brother and sister au kama marafiki. Na mimi nashukuru hatujawahi kufanyana ubaya wote, kwamba tumemindiana, tumechukiana au kanimind au mimi nimemchukia. Mimi nampenda na nina enjoy sana.
Una imani iko siku atarudi?
So mambo sio kumpenda hivyo sasa tena wewe unapotaka kurudisha huko huko ujue ukishasema bana no no basi tena. Ina maana hata yeye huwezi tu kumwambia Najma eti unampenda tena Baraka kimahusiano, lakini ukimfuata lazima atakwambia Baraka ni mshikaji, ni rafiki, nini ni nini. Lazima tu atakwambia hivyo kwa sababu ndio ukweli uliopo kati yangu mimi na yeye.
Hamna tabu yoyote kutengeneza ushikaji wakati mshakuwa wapenzi.
Kwa mimi ninavyoishi na Najma bro, kwa tulivyokuwa tunapendana tuwezi kuchukiana. Yaani tukichukiana tulikuwa tupendane. Kuna watu wanachukiana kama wameachana au ushamba wa mapenzi. Kwa nini mchukiane wakati kwa unataka kuniambia kwani mkiachana maisha mengine hayawezi kuendelea na mtu, yani kwamba mkaishi in peace?
Kibongo bongo ngumu mwanangu.
Sababu hapo ni uchawi sasa.
Bongo bongo ngumu, yani kibongo bongo mkiachana yani hamna kujuana.
Uchawi. Au za kichawi mwanangu hizo. Wachawi.
Wewe hauna hizo.
Mtu yote mwenye chuki mchawi mwanga. Mimi siamini kwamba eti mtu eti lazima uachane na mtu wako. Ndio mchindo kumkishachukiana ndio sasa mnaanza kuchafuliana CV, mnaanza kuongea vitu vya uongo. Yuko hivi, hata vitu ambavyo hata havipo. So lazima eti watu kuachana mchukiane, mnaweza mkawa washikaji tu. Kama mnapiga story. Ina depend sana na mko strong kiasi gani akili. Unajua akili pia ya mtu. Yeah bro.
Kitu gani ambacho labda una miss kutoka kwa Naj kutokana na ule muda ambao mmeishi?
Hey, mwanangu umeniuliza hiyo. Na mimi sema vingi tu nimesema.
Kuna hujasema.
Kuna moment nyingi ni dem moja hivi smart.
Kwa sababu nakumbuka uliwahi kusema Naj ni mtu ambaye amesaidia sana kwenye lugha ya Kiingereza kukupiga msasa.
Yeah, of course, kwa sababu nikiwa naye yeye hataki mimi niwe natumia lugha ya Kiswahili. Kwa hata mimi kufahamu kweli Kiingereza ni Najma. Pia anahusika, japokuwa pia na juhudi zangu mwanangu, kwa sababu nilichekwa ile MTV Base ile.
Lakini watu hawakujua kama mimi nilifanya vile nikiwa namaanisha, na hata kama nikikijua mwanangu.
Mambo ya prokoto.
Nikienda hasa protocol si kawaida tu. Protocol umekosea, protocol ni sio lugha yetu ya kuzaliwa mwanangu. Mimi si nimekuwa hapa naongea Kiswahili mwanangu. Tena nimekulia Uswahilini kabisa.
Wewe unadhani kwa nini watu walikuganda vile?
Wanaganda kuhusu nini?
Yaani kuhusu ile protocol umesema.
Kwani ngoja kuulize kitu. Mwana bana, interview mwanangu vipi? Tuulize vitu vingine mwanangu.
Harakati za Bongo.